There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hey. Good afternoon, my people. Hamjambo, mmeshindaje? Mimi nimeshinda salama na niko poa, nashukuru Mungu. Lakini my people, kuna kitu hapa ninataka tuzungumze kwa undani. There is something here. Mtume Rashid, Mfalme, hey, my people, Biblia inatuambia clearly, sio wote waliitao jina la Bwana, Bwana Bwana, watakao urithi ufalme wa mbingu. Lakini naomba mnisikilize vizuri, manake watu wengine wanaweza wakanisikia sasa wakanisikia vibaya, ikawa ni kama mimi niko na vita hapa. I don't have war, but kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie hapa, watu wangu, please. Mfalme amekuja na mumemuona, amekuja na kishindo cha hali ya juu. Ndio sasa mimi nikafika mahali nikakaa, nikajiuliza maswali. Manake tulikuwa tumeona Mtume Rashid vizuri clear, akamuombea mfalme. Manake you know that mfalme alikuwa na territory na alikuwa na watu wake pia, mpaka mfalme akasema mimi sasa nimeacha hii mambo yote, nimeacha hizi vitu zote ambazo nasifanya, nimeamua kugeuka na nimeacha zile njia mbaya ambazo nimekuwa nikisifanya. Mimi sasa ni mtume wa Mungu, nimeamua kumfuata Mungu. Hey, I'm not wrong. Hiyo ndio nilisikia. Lakini sasa hivi again ninaona mfalme yule yule bado yuko hapa, na sasa hivi kacha na kishindo hapo. Sasa ndio nataka, kuna mambo nataka tuangalie around there. Kuna mambo kadha ambayo nataka tuangalie hapo hapo around. Ndio manake nimesema sio wote waliitao jina la Bwana Bwana watakao urithi ufalme wa mbingu. Hata kama ulimsikiliza mfalme akisema mimi nimeacha, mimi sasa nitakuwa mtu mzuri, sijui nini nini. Halafu sasa wewe ukaregister ukasema mfalme ameshakuwa mtu mzuri, ameshaghairi njia zake na ameamua kufanya mambo mazuri. It's a dream. Watu wangu, kuna kitu hapa ambacho ni lazima tuweze tukijua. Manake mfalme is back, na penye anaonekana amekuja na kishindo, amekuja na nguo ambayo itaweza ikamkalia tena Senior Dave ngumu sana. I know what I'm saying ninapozungumza hivyo, mtu asinisikie nikisema amekuja na vita ambavyo vinaweza vikakuwa vigumu kwa Senior Dave. Mtu akasema labda sipendi Senior Dave. Nampenda, napenda Senior Dave. Na pia uangalie, manake kuna watu wengine wanasema oh, nampenda Senior Dave, oh, nafanya nini, oh. Lakini wanachokisema they don't mean. Hata yule mtu wa kweli, yule mtu mwenye anakupenda, that person who trust you, unamuona when it comes a time of need, time of sorrow, that is when you will know who is your brother and who is your enemy. Hey. Sasa mfalme alikuwa anajifanya kwa mtume, alikuwa anajifanya mzuri kwa mtume, alikuwa amekaa akarelax. Mtume alifanya kazi yake, kazi nzuri, akamwombea, akamkomboa, mpaka mfalme akaangalia hivi akaona, kiukweli kile ambacho ninakifanya si kitu kizuri, kile ambacho ninaendelea kuengage myself in, it's not something good. Akaamua yeye mwenyewe, akaghairi njia zake, akasema no, I'm ready to change na mimi niwe mtu mzuri. Si tuliona hiyo? Thank you mfalme, thank you Rashid, mtume, sante.
kwa kazi nzuri ambayo uliifanya. Lakini ujue kazi ambayo uliifanya haikuzaa matunda. Haikuzaa matunda. Manake hata Biblia yenyewe inasema mpanzi akaenda shambani akamwaga mbegu ili imee. Mbegu ingine ikamea katikati ya miba, ingine ikaanguka njiani, ndege zikaokota zikachukua, ingine ikaanguka kwa udongo mzuri. Sasa ni kama hii ya Rashid ilianguka njiani. Ilianguka njiani. Let me tell you why. Ninakuambia hii kazi yote ambayo Rashid alifanya ni kama ile mbegu yenye ilianguka njiani, ndege wakapita, wakaokota, wakakula. The same way OCS amepitia Malindi, ameangalia ile mbegu yenye ilikuwa imeanza kumea ndani ya Mfalme, ameing'oa, ameichota. Bado the situation imerudi more worse than it was. Hey, kuna shida, kuna shida, there is a problem ambayo sijui itaisha vipi. Manake sasa if all these people hawataungana wakuje pamoja, kama kuna watume, pastors, akina Senior Dave na the director Chei, wakuje together wa fight this war together, mambo ni magumu. Niliwaambia hilo nilipoona wale jamaa akina Hoti ambao walikuwa wanamsumbua Turukei walivuka mipaka wakatoka kwa Turukei wakakuja mpaka kwa Senior Dave kusumbua huko. Bravo akaonekana wako wame engage na akina Hoti, nikajua hawa watu wasafanya a memorandum of association, wameamua kufanya hii kazi pamoja, wamwanguse Senior Dave, wamwanguse Director J. Sasa Mtume Rashid, imewaka kwako. You never know, wakati OCS walizungumza na Mfalme, Bravo must have had a discussion with Mfalme. Manake Mfalme was working under Bravo. Na ukisema amegeuka ameacha njia zake, which means Bravo amelose mtu mwenye alikuwa anamsaidia kufanya kazi, especially katika upande wa Pwani. Mfalme was the head there. Unafikiria Bravo angekubali hilo? Rashid, unafikiria Bravo angekubali hilo? Hawezi. That is why vita imeibuka upya. Rashid, utakapoona hizi vita, jua hata wewe umeingizwa in that war. Wewe kwanza venye ni mtume, utapiwa vita, utapiwa vita mpaka ushangae. Utapiwa vita ile yenye hujaiona. Manake those people wame prepare themselves kufanya vita kweli kweli, wakuangushe, waangushe Senior Dave, waangushe Director Chei, kwanza especially Senior Dave ndio wanataka wamuangushe zaidi, manake wanaona anawasumbua. Mimi unajua nimekaa hivi, nimejiuliza maswali. Huyu mfalme sio yule yule mwenye aliombewa akageuka akawa mtu mzuri. Yaani ni mtu mwenye sasa ameamua akatumana bomu kwa Mtume Rashid. Unajua communication unaweza ukaifanya in many ways. Unaweza ukaongea na mtu one on one, unaweza ukafanya jambo fulani ambalo lita communicate kwenda kwa mtu fulani kuhusu kitu fulani. Sasa Mtume Rashid, ukiona mfalme ametengeneza video kama hiyo, anasema bado anadai Senior Dave aliua girlfriend wake. Wewe ulimuombea akasema amegeuka, which means amekutumia bomu wewe, kumaanisha hukufanya kitu. That is how Mfalme is communicating to you, Rashid. Ukweli ukiangalia vizuri, kuna venye Mfalme sasa amedeclare war. Yale yenye aliombewa mpaka akakairi mpaka akasema "I'm ready to do this and this," ameyafuta kwa kumbukumbu zake. Sasa ameanza vita. Hey, watu wangu, watu wangu, we need to pray. Ile kuomba ya ukweli, tumuombe Senior Dave. Manake zile war ambazo zimeanza sio war za mchezo. A war whereby Mfalme is in, Bravo is in, OCS is in, OCPD is in. Hiyo vita ni kali na hiyo vita ni kubwa sana. Ni Mungu asaidie ili vita siweze kuenda vizuri na Senior Dave aibuke kuwa mshindi na shetani ashindwe. Watu wangu, muwe na wakati mwema. Tuendelee kuwaombea, tuendelee kuombea this mission, manake hey, kumewaka.